Wako ambao umewazika na mtu ambaye ashakuwa mpenzi wako, ukawa na ndoto ya kuwa naye kama mkeo na kama mumeo, lakini hayupo tena duniani. Kuna watu wengi unaowafahamu ambao walikuwa ni watu muhimu sana kwenye maisha yako, lakini leo hii umebaki na namba zao tu kwenye simu, hawapo pamoja na wewe tena. Kuna watu ambao walikuwa msaada mkubwa kwenye maisha yako, ni watu ambao ulitegemea siku moja utafurahia mafanikio yako pamoja na wao, kwa kuwa walikutia moyo, walikuwa pamoja na wewe kwenye harakati mbalimbali za mapambano dhidi ya maisha ambayo umetamani kuja kuishi siku moja. Leo hii umefanikiwa, umefikia yale malengo ulikuwa unahitaji kufika, lakini wao hawapo pamoja na wewe tena. Hayo ndiyo maisha yalivyo. Maisha yetu yana vitu vingi sana vya ajabu. Maisha ni fumbo ambalo linahitaji hekima kubwa sana kulifumbua. Lakini yapo ambayo yamebaki kama historia tu, hatuwezi kubadilisha. Pamoja kwamba ni mafumbo magumu, lakini hatuwezi kuyafumbua. Hayo yamebaki na Mungu mwenyewe. Moja ya fumbo gumu kuliko yote ni hili: lini inaweza ikawa siku yako ya mwisho kuwepo hapa duniani? Naomba nikuulize swali hili na uweze kunijibu. Jamii yako itakukumbuka kwa lipi? Jamii yako itajivunia nini juu ya uwepo wako hapa duniani? Jamii yako itasema uwepo wako kwenye jamii ulikuwa na mchango gani kwao? Jamii italalamika kwamba ulikuwa mtu wa kuumiza watu. Jamii italalamika kwamba ulikuwa ni mtu wa kutesa wengine. Jamii italalamika kwamba ulikuwa ni mtu wa kuringishia watu mafanikio ulionayo. Leo hii Mungu amekupatia fedha kidogo, umekuwa mtu wa kuwasema watu, umekuwa mtu wa kutukana watu, umekuwa mtu wa kuona wengine wote hawana akili, wewe pekee ni mwenye akili kwa kuwa umefanikiwa. Unapotokea kwa watu ambao hawana mafanikio, unajiona wewe ndio wewe, unahitaji kuabudiwa, unahitaji kutukuzwa, kuinuliwa, ili kila mmoja akuone wewe ndio umefanikiwa peke yako. Mafanikio hayapimwi na fedha ulionazo. Mafanikio hayapimwi na wingi wa mali ulionayo. Mafanikio yako yanapimwa na namna ambavyo umeathiri jamii yako. Ndio na mafanikio, lakini watu wengine wangapi wamefanikiwa au wamenufaika na mafanikio ulionayo? Kama umefanikiwa kuwa na gari moja, gari mbili, gari tatu, nyumba moja, nyumba mbili, nyumba tatu, kampuni, lakini kama bado hauna mchango wowote kwenye maisha ya watu, wewe hujafanikiwa. Mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye anaiathiri jamii yake, anaisaidia jamii yake, anasaidia watu wengine kufikia malengo yao. Ndio umefanikiwa, lakini je, una mchango gani kusaidia watu wengine kufanikiwa, au una mchango gani kusaidia watu wengine kufikia hatima za maisha yao? Hakuna mtu ambaye amenyanyuka peke yake bila kusaidiwa na mtu. Unaweza ukasaidiwa na watu, hata wale wafanyakazi wako wamekusaidia kufikia malengo. Ndio una kampuni, ndio una mafanikio, lakini hayo mafanikio hujayafikia mwenyewe. Kuna watu waliwapa nafasi na wamekusaidia kufikia malengo. Usisahau kunyanyua watu wengine kwa kuwa umenyanyuka, na wala usitumie mafanikio ulionayo kuwatesa watu wengine, kuwanyanyasa watu wengine. Mafanikio ya dhati yanapimwa na namna ambavyo umeathiri maisha ya watu wengine. Mafanikio ya dhati yanapimwa na namna ambavyo umekuwa msaada kwa watu wengine. Ni nani ambaye atasimama kwa ujasiri siku moja ukiwa hapo duniani akasema, Mungu amemchukua mtu huyu, lakini kwa maisha yake ambayo aliishi hapa duniani sisi tumenufaika naye? Watu wangapi watasema Mungu amemchukua mtu huyu, lakini na sisi tunajivunia uwepo wake hapa duniani? Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Tabitha au jina lingine Dorcas. Alikuwa msaada mkubwa sana kwa wajane, aliwasaidia wajane. Alikuwa na kampuni yake ya kushona mahema, kushona nguo, kanzu kwa ajili ya wajane. Alipofariki watu wengi wamelilia kwamba huyu mama ametusaidia, na wakaendelea kusema tutapata wapi mtu kama huyu atakayekuwa kitujali kama ambavyo ametujali huyu. Kwa kuwa alikuwa mtu muhimu, Mungu alirejesha maisha yake akaishi tena na kuwa mfaida tena kwa wale watu. Wewe leo hii Mungu akikuchukua leo, tuwe wa kweli, jamii yako itakukumbuka kwa kipi? Umekuwa na faida gani kwa watu wanaokuzunguka? Umekuwa msaada kwa namna gani? Tusijivunie kiburi cha uzima tulicho nacho. Kuna watu kwa sababu wamefanikiwa wanaringa, wanajiona wao ndio wao. Kila kitokea kwa watu ni kuwatukana, kuwaambia nyinyi hamna akili, mmeshindwa kufanikiwa, kuwaona kwamba wao hawana. Kila mtu anapambana kwa namna yake, bado tu hajapata mlango mzuri ambao una baraka zake, lakini anapambana. Kwa nini leo hii umtukane kwa kuwa umefanikiwa? Naongea na wewe ambaye umefika point ya kujiona wewe ndio kila kitu, wewe ndio mwenye sauti, kwa kuwa una fedha. Hiyo fedha inakupa kiburi kwa sababu una uzima ulionao. Kuna siku utalala, figo imekufa, fedha itashindwa kukusaidia. Kuna siku utalala, tumbo limeoza, Tumbo umeoza, vidonda vya tumbo vimekukamata, fedha ulionayo haitakusaidia. Wale uliokuwa unawatukana ndio watakuja kunywesha uji, ndio watakuja kukuogesha, ndio watakuja kusaidia. Kuna siku utalala kitandani, huna tatizo la pesa, ila afya imekataa. Hapo utakumbuka kwamba kuna maskini bora hana hela, lakini ana afya njema kuliko wewe. Utajiri wa dhati sio hela. Utajiri wa dhati sio wingi wa mali. Utajiri wa dhati ni utu wema kwa watu waliokuzunguka. Lakini utakumbuka maneno, utajiri wa dhati sio fedha. Utajiri wa dhati ni utu wema kwa watu waliokuzunguka. Shalom, ni mimi Nabii Dennis.